Afrika ya Kati, unasikiliza DW kutoka Bonn.
DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muhtasari wa habari hizo. Mimi ni Amina Abubakar. Idadi ya waliofariki kutokana na ajali ya mgodi wa makaa ya mawe Uturuki yapanda na kufikia 40. Waziri mpya wa fedha Uingereza aonya kuhusu maamuzi magumu katika siku za usoni. Na Marekani yatangaza msaada zaidi wa silaha Ukraine. Habari kamili. Amasra. Maafisa nchini Uturuki wamesema idadi ya watu waliokufa kutokana na mlipuko katika mgodi wa makaa ya mawe kaskazini mwa nchi hiyo imepanda na kufikia watu 40. Shughuli za uokoaji zinaendelea huku moto mkubwa ukiwa bado unawaka katika mgodi huo. Kulikuwa na takriban wafanyakazi 110 waliokuwa ndani ya mgodi huo wa TTK unaomilikiwa na serikali wakati mlipuko ulipotokea jana jioni. Waziri wa nishati Fatih Durmaz amesema juhudi zinaendelea za kuwafikia watu wengine 15, akiongeza kuwa wengi wamekwama katika eneo kunakowaka moto. Waziri Durmaz amesema moto sio mkubwa sana, lakini ni lazima uzimwe pamoja na gesi ya kaboni iliyo na sumu kudhibitiwa kabla ya waokoaji kuendelea na operesheni yao. Rais wa Uturuki Tayyip Erdogan anatarajiwa kufika katika eneo la ajali hii leo Jumamosi. London. Waziri mpya wa fedha nchini Uingereza Jeremy Hunt ameonya juu ya ongezeko la kodi wakati akikiri makosa yaliyofanywa na mtangulizi wake katika bajeti iliyosababisha mtafaruku. Hunt ametoa maoni hayo ya kwanza baada ya kuteuliwa na Waziri Mkuu Liz Truss ambaye mustakabali wake upo mashakani wiki kadhaa baada ya kuchukua madaraka. Hunt ameonya kwamba itawabidi wachukue maamuzi magumu sana katika siku za usoni, akionya kuwa idara zote za serikali zitabaniwa matumizi. Punguzo la kodi lilitangazwa katika bajeti ya mtangulizi wa Hunt Kwasi Kwarteng mnamo Septemba 23 iliyoazimia kugharimiwa kupitia mabilioni ya mikopo zaidi, hali iliyosababisha wasiwasi katika masoko ya fedha. Washington. Serikali ya Marekani imetangaza hatua ya kupeleka silaha zaidi Ukraine zilizo na thamani ya euro milioni 725. Kulingana na ikulu ya White House, silaha hizo ni pamoja na mifumo ya makombora ya masafa marefu ya HIMARS, magari ya kivita na vifaa vya matibabu. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amesema taifa lake litaendelea kuiunga mkono Ukraine katika nia yake ya kulinda uhuru wake. Amesema silaha wanazotoa zitaisaidia Ukraine kujilinda zaidi katika uwanja wa mapambano. Silaha hizo zinasemekana kutolewa katika idara ya ulinzi, hii ikiwa ni kwa mujibu wa wizara hiyo. Tangu Urusi ianze kumvamia jirani yake Ukraine tarehe 24 mwezi Februari, Marekani chini ya utawala wa Joe Biden imetuma msaada wa kijeshi unaogharimu euro bilioni 18.3 hadi sasa. Tehran. Waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Hossein Amir Abdollahian amekanusha kwa mara nyingine tena madai kwamba taifa lake linaipa silaha Urusi ili zitumike katika vita vyake na Ukraine. Waziri Abdollahian amesema Iran haijatoa na haitatoa silaha za aina yoyote kutumika katika vita hivyo, huku akisema wanaamini kwamba kutoa silaha kwa upande wowote ule utarefusha mzozo huo. Kiev pamoja na washirika wake wa magharibi wameishutumu Moscow kutumia ndege zisizokuwa na rubani kutoka Iran kuishambulia Ukraine katika wiki za hivi karibuni. Hata hivyo, mjadala huu unapaswa kuzungumziwa na mawaziri wa mambo ya kigeni wa Umoja wa Ulaya katika mkutano wao mjini Luxembourg siku ya Jumatatu. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka DW Bonn. Washington. Rais wa Marekani Joe Biden amemuomba kiongozi wa Iran kutochukua hatua dhidi ya waandamanaji nchini humo. Biden amesema ameshangazwa na mapambano hayo ya kusema na kusema pia Marekani inasimama pamoja na wanawake jasiri wa Iran. Rais huyo wa Marekani ameongeza kuwa Iran ni lazima iwache ukandamizaji dhidi ya watu wake wenyewe na iwape uhuru na haki yao. Amesema kilichoanzishwa Iran hakitoweza kudhibitiwa haraka, Huku akisisitiza kuwa wanawake na wanaume huko wanapaswa kupewa nafasi ya kujieleza. Watu wamekuwa wakiandamana katika jamhuri hiyo ya Kiislamu kwa wiki kadhaa sasa kufuatia kifo cha Mahsa Amini, msichana wa miaka 22, kilichotokea katikati ya mwezi Septemba. Hapo jana kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Khamenei amewaonya wanaoitakia shari Jamhuri ya Kiislamu ya Iran akisema ni mti mkubwa ambao hauwezi kung'olewa. Bunia. Watu 12 wanaodaiwa kuwa wanamgambo, samahani, wamewaua watu 12 kwa kuwakatakata kwa mapanga katika kijiji kimoja mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, eneo ambalo kwa miaka mingi limekuwa likikumbwa na machafuko kutoka kwa makundi yaliyojihami kwa silaha. Akizungumza na shirika la habari la AFP, kiongozi wa shirika moja la kiraia katika eneo hilo Gustavo Kakani amesema watu hao walikivamia kijiji cha Masome jimboni Ituri jana asubuhi na kufanya uovu huo ambao wanawake na wanaume waliuawa kwa kupigwa mapanga. Baadhi ya miili ilipatikana ikiwa imekatwa viungo huku baadhi ikiwa imefungwa mikono. Kakani amesema wahanga walipitia mateso makubwa kabla ya kuuawa. Hadi sasa hakuna kundi lolote lililokiri kuhusika na shambulio hilo. Kundi la waasi wa ADF ndilo kundi baya zaidi kati ya makundi zaidi ya 120 ya wanamgambo yanayolihangaisha eneo la mashariki mwa Kongo. Tripoli. Mjumbe mpya maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu Libya Abdoulaye Bathily ameapa kufanya kazi kuelekea kufanyika uchaguzi katika taifa hilo la kaskazini mwa Afrika linalotikiswa na ghasia zilizodumu zaidi ya mwongo mmoja. Bathily alichukua majukumu yake mapya hapo jana ikiwa ni miezi kadhaa baada ya mgogoro wa kung'ang'ania madaraka kati ya pande mbili zinazohasimiana. Waziri Mkuu Abdul Hamid Dbeibah tajiri ambaye alichukua madaraka mwaka 2021 kama sehemu ya makubaliano ya amani yaliyosimamiwa na Umoja wa Mataifa yupo mjini Tripoli. Uwepo wake unapingwa na utawala hasimu unaoongozwa na waziri wa zamani wa ndani Fathi Bashagha anayeungwa mkono na mbabe wa kivita katika eneo la mashariki Khalifa Haftar pamoja na bunge la taifa hilo lililochaguliwa mwaka 2014. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari. Mimi ni Amina Abubakar.
DW Maoni.